Wote ambao mko hapa, waheshimiwa wabunge, ndugu zangu wanahabari, mimi nina maoni machache tu. Nataka kusema Tanzania ni nchi ya amani sana. Tanzania ni nchi tulivu sana. Lakini kuna mienendo sasa inayokwenda ambapo tunaweza tukafikiri tunaweza tukalinda amani hii kwa nguvu ya dola. Amani hii ilipojengwa na waasisi wa nchi hii ilikuwa si kwa nguvu ya dola, ilikuwa ni kuwaweka wananchi pamoja, wananchi wakaona wanashughulikiwa wote kwa haki. Haki inapopotea usitegemee amani, hata ungeleta silaha ya aina gani. Sasa mimi naomba tu jeshi la polisi ndio chombo kinachotumika na serikali kuweza kudhibiti uhalifu na hata wakati mwingine kukandamiza hata ambao hawastahili kukandamizwa. Kwa hiyo mimi nasema tunakokwenda sio kuzuri. Tunakokwenda sio kuzuri. Upinzani leo katika nchi hii tuliukubali wenyewe na umekwisha anza kukua na unakuwa kwa kasi. Kufikiria kwamba tunaweza tukaukandamiza kwa nguvu za dola ni kutaka kuleta machafuko katika nchi. Mimi naamini serikali yetu tukufu italiona hili, jeshi la polisi litaona hili. Haya mambo yanayotokea kwa Mawazo kwa kweli ni aibu. Mimi hainiingii akilini kwamba Mawazo ameuawa kwa jinsi alivyouawa. Vituko hivi ambavyo sasa hivi vimeelezwa vimetokea. Chama hiki hakikuwaambia watu wake chukueni hatua. Hata hao ambao polisi wanaenda kuwatafuta ndani ya nyumba haikuwaona. Hawa vijana wanamkamata mtu, wanaita hiyo polisi. Kama wangelikuwa ni watu wabaya, si wangelipiza pale pale? Lakini chama hiki hakina sababu ya kufanya hayo. Mtu ameuawa kikatili, ameuawa kwa sababu ambazo zinatia shaka, ameuawa kwa namna ambayo inatia shaka, bado fujo haikutokea. Hainiingia akilini kwamba eti leo wakati wa kuzika ndio fujo. Wakati tena sio wakati wa kuzika, wakati wa kutoa heshima za mwisho ati ndio fujo. Leo Chadema na familia hii wawe na mwili wa Mawazo pale, halafu waseme eti fujo itokee. Tutakuwa tumempa heshima gani huyo Mawazo ambaye tunataka kumpa heshima ya kumzika? Kwa hiyo ni mambo ya ajabu tu, ni kitu ambacho wala hakipo, kinatengenezwa ili kufrustrate juhudi zote hizi. Watu hawatakiwe. Mimi sijawahi kuona serikali inakataza mtu kuzika mtu wao. Watu hawa hawana silaha, watu hawa wanataka kumzika kwa heshima. Chadema itakuwa ni pamoja na familia, watakuwa ni watu wa mwisho kutaka kuona fujo inatokea, mwili wa Mawazo huko hapo. Lakini haya wanayoyafanya ndio wao wanaweza wakasababisha fujo. Watu wanaweza wakasema kwa nini tuonewe hivi, kuna nini? Sasa sisi hatutaki kwa kweli wananchi wetu wafike huko. Tunaomba jeshi la polisi, kama kuna mahali wana wasiwasi, wana jukumu la kulinda hiyo amani. Siamini jeshi la polisi linaweza likashindwa ati kudhibiti watu wanaokuja kuaga mwili. Wameweza kuzuia wakati wa mikutano mikuu hapa ya uchaguzi, hapakuwa na fujo, waliweza kudhibiti, wala hapakuwa na fujo. Wakati ule ndio watu walikuwa wanaweza kupitana wakapigana mitaani. Upande wa CCM walikuwa wanahutubia upande moja, upande wa Chadema walikuwa upande mwingine. Katika mji huu wako vijana waliogongana hapa na pale, lakini kimsingi mambo yalikwenda kwa amani. Leo kuaga mwili ati kutatokea fujo, inatoka wapi? Nani ambaye Ataona kwamba kwa sisi Chadema na familia, nani ataona kwamba mwili wa mtu ambaye tunampa heshima uko pale, alafu tuseme watu wapigane? Siku hizi zote hawajapigana, ambapo ndio hasira zilikuwa juu. Hivi hasira inakuwa juu wakati gani? Wakati ule alipouawa. Lakini mambo yametulia, vijana wetu wanakamata hao watu wanawapeleka polisi. Haya yote jeshi la polisi halioni kwamba ni ushirikiano mkubwa kutoka upande wa Chadema. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Mimi ninachoomba, upinzani ndani ya nchi ni wa kweli na utaendelea kukua, na wala hakuna jambo lolote ambalo litaukandamiza. Lakini naomba sana jeshi la polisi katika nchi nyingi imeweza kusababisha matatizo. Tunaomba isisababishe matatizo katika nchi yetu.